With an incident in which two women have been allegedly shot dead by police at the border of Kakamega and Trans Nzoia counties. The two were killed during a protest sparked by the murder of another man on Sunday night. Residents say they want those involved in the deaths to face the law. Catherine Omwando starts us off.
Askari wanaua bibi yangu tu hivyo, yani hao ni majambazi, hao ni askari.
It's not clear how the two young women were caught in the melee. According to eyewitnesses, they were shot outside their home in Konambaya, Matunda, at the border of Kakamega and Trans Nzoia counties while protesting the murder of another member of the community.
Sasa mimi nikaona dada ya huyu anaanguka. Sasa kuanguka, huyu naye akafanya nini? Akaanguka. Sasa tunaenda kuangalia huyu, huyu naye amefanya nini? Ameanguka. Tukafikiri labda ni mawe, lakini kumbe sio mawe.
Parents of the two slain women say they had nothing to do with the protest despite the brutal police response.
Walikuwa hapa kwa entrance already, walikuwa wameingia hapa ndani. Tumeona damu iko hapa. Hii damu iko hapa ni kumaanisha waliuawa tu wakiwa ndani ya hii building. Hawakukuwa wanashiriki kwa ile maandamano. After all, hawakukuwa armed. Na ni watoto wasichana wale ambao wacha wakamenyana na polisi ambaye ako na bunduki. Kwa hivyo yeye aliwafuata makusudi na kuwagongea wapi risasi hapa.
Sasa kuniambia bibi yangu amekufa, mimi nikatoka kazi kulingana vile nilikuwa nimeshtuka. Juu hata mimi yani sijui, yani si tunataka tu haki, juu hata mimi bibi yangu alikuwa na mimba ya miezi 7.
Polisi wamekuwa hapa, watu wetu wawili wameuawa. Hata kuna risasi ambazo zimepigwa mingi sana. Nyingi zimepigwa wakaua watu wetu wawili. Unaona ndio hizi magazines walikuwa wanatumia zingine rubber bullets, lakini zingine wamekuwa wanatumia live bullets.
Events leading to the tragic loss began on Sunday when one Simon Shipira, a Nyumba Kumi elder, and a group of others allegedly raided the home of one Sydney, leaving him with severe injuries. Sydney died of his injuries that evening. The death of Sydney prompted residents to burn Shipira's home in protest before the police moved in.
Wananchi wameghadhabishwa sana na hii maneno. Na wameamua kwamba hawawezi ishi na mtu kama huyo kwa hii area. Lazima waangalie kama serikali haichukui hatua, wenyewe watachukua hatua mikononi. Na ndio manake unaona ukiangalia tunaona nyumba inaungua.
Residents say they want Shipira and the police officers who allegedly shot the women to face the law.
Nalilia haki. Yule askari ambaye amefanya, hata kama hawezi kutambulika, lakini justice ifuate, because huwezi ua watu ndani ya building ya mtu, watoto wadogo.
Catherine Omwando, NTV.